Kwa kesha kuja wewe mama. Wewe mama kuja. Niletee na siku kumwa hata wewe uliletea 1,000 sikuona mafuta yenu. Why don't you play the keyboard for me? Sala zangu mpaka watoto wako zote elekeza kwako. Niletee bahasha 1,000 hapo nikumwagie mafuta uone. Hatuchezi sasa. Niletee bahasha moja iko na 1,000 zote na family members elekeza kwako. Niletee bahasha iko na 1,000 hapo. Sala zangu, sala zangu zote. Mahitaji, mahitaji, mahitaji. Niletee mahitaji yako. Niletee mahitaji, mahitaji. Tosha, tosha, tosha. If you are believing me, if you believe me with your offering, unaniaminia na sadaka. Kuna mtu nimemrudishia 2,000 zake. Anafanya hapo kwa Muhindi. Aliongea baada ya kuniwekea sadaka, nikamrudishia 2,000. Sitaki unipee sadaka kama uniamini. Don't give me anything. Kaa nayo. Takuwa na kuombea bure. Nimemtumia 2,000 zake nikamrudishia. Anybody who have an offering, bring here. Iko kwa bahasha. Sala zangu zote mwaka unaelekeza kwako Mungu. Sala zangu. Anybody? No, hakuna bahasha ingine. Tosha, tosha. Hakuna bahasha ingine iko hapa kwa hii nyumba. Naweza funga hiyo chapter ya sadaka. Saa 9 nimemaliza. Joy. Unisikie Bwana. Yako ni ya shukurani ama ni ya nini? Tosha. Bahasha. Take it. Nilikuombea ukapata kazi. Tolea Mungu sadaka. Usijifiche. Thank you for coming. Kuja uniambie mahitaji yako, nataka niombee nini mwaka huu. Simama. Anything you want to say, say to me. Kwa nini ufalme? Leta ya. Play my way. Unisaidie backup. Amen. Take this. Mungu aenda akutendee. Leta miguu yako kijana. Saidie Yesu. Kijana huyu nilimwombea akiwa form 1, semeni amen. Na natembea na yeye mpaka wa leo. Wamemaliza form 4. Look at me. Anoint this one. Sala zangu zote. Hivi ukiona sikia. Mimi nataka kila mtu awe kama mtoto mdogo leo kwa jina la Yesu. Nyenyekeni chini yangu nitawasaidia. Sema amena. Na aliposoma form 1 akamaliza wakiwa wamemkataza wachawi wa kwao. Mama yake hakuwa na uwezo. Mimi nilipoenda form 1 sikuwa na uwezo wa fees yote. Can I tell you something? Nilitoka hiyo shule bila kudaiwa shilingi hata moja. In Jesus name. Ukoo wangu ni ukoo wa Eliya. Hatukwami kwa jina la Yesu. This young man amesoma na akamaliza. Sijui kama kuna deni ya shule huko. Pigeni Yesu makofi. And you remember you asking me about ana uwezo wa kusoma form 1. You remember? Wale mko hapa na mimi nitawapeleka miaka 4 ya kutokwama kwa jina la Yesu. Wamemkimbiza. Alifika hapa siku ya Oktoba walipomaliza shule. Sasa anafanya kazi. Piga Yesu makofi mazuri. Na ile ya kushikilia. Sunday iliyofuata akaletea 600. Wale wakubwa mkinikataa, wadogo hao watainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. So wanaheshimu mafuta. Angalia vile amevaa, mpigie makofi mazuri. God bless you in Jesus name. I want to tell you, fundisha watoto wako kuniheshimu kwa jina la Yesu. Hata kama sikai vizuri na mtu mwingine amekaa miaka 10 hapa na hana kazi, pokea kwa jina la Yesu. Wale umekujia kazi leo, nimewafungua in Jesus name. Nimetumia mtu 2,000 zake, asione kama ananisaidia. Watu wakikudharau achana na wao. Ile pembe Musa alikuwa anatumia na Eliya na Samueli imemwaga mafuta kwa hii nyumba. Mkikanyanga hapa ni mahali pamebarikiwa kwa jina la Yesu.
Chukuanga bahasha kama hii, unaniletea 1000, unaniletea 500. Weka hapa dada. Huyu vile alikuwa hapa siku ya kwanza, si alikuwa mubaya? Mlimuona akilia kule, mlimuona analia pahali Judy amekaa, mlimuona anafanya kazi na amepona na watu wao wanapona. Leo hatuanguki huku chini. Hiyo tumeanguka yote alasia, wacha ituponye kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Another one with a sacrifice. Hii mafuta iko. Another one with a sacrifice. Kuna wale wameitana vikundi wakasema asipewe. Nimekuambia nimerudishia hata mtu yake. Na wedi. Sawa. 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 Ndio malize mombe. Sala zangu. Anybody you are holding anything? Nimesema uandike mahitaji yako, uandike family members na uniambie hiyo 200 apostle, hiyo 100, hiyo 500, hiyo 1000 mwaka huu inisimamie kwa jina la Yesu. Don't enjoy my God, love my God. Anoint yourself and believe chochote unataka. Tushukuru Mungu. Nashukuru. Kila mtu uko na yako, leta. Leta mafuta mikono kama hujawekewa. Sitaki mtu anaboeka nani. These are very young people and hawaboeki. Why? Nataka niwafungie nyinyi watu wa Praise, wewe na Snyder na Phyllis. Niwafungie 3 days hapa. Hatukuli na hatukunywi. Nione mtu analia. Tawaombesha mtashangaa. Inauma. Anoint yourself with that. Imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Vile I touch that. Just anoint yourself in Jesus' name. Continue singing. Ninashukuru Mungu wa Eliya Bwana. Shukuru. Anybody you are holding your 100, anything in your home, take it to the altar. Yeah. Write what you want. I don't know your name. You can add your name. Shukuru Bwana. Ninashukuru Bwana. I want to take my guitar now. Kimbia kama si ya kupaka mafuta, please. Please. Please come for this anointing oil. When I take the guitar, put anything in your hold. Ninashukuru Mungu wa Eliya Baba. It's a lot of anointing oil. Bwana Yesu. Watoto wa shule wako wapi? Siwaoni. Watoto wa shule wako wapi? Waina nesa baba bless. Niwe huyu kwetu ba. Niangalie. Niangalie. Chukueni roho ya baba yenu ya kuimba. Kila mtu aseme amen. Chukua roho ya baba yako. Achana na kwaya za kwenyu. Me am anointed. I bless you in Jesus' name. I bless you in Jesus' name. Usiniache Bwana. Watoto simama pande hii nimalizie watu wakubwa, muwaheshimu watu wakubwa kwanza. Hii ni pesa ya Januari. Usiniache Bwana. Shukuru. If you have a sadaka, put here. Put here. Wewe ni Mungu wangu hata Januari Bwana. Hakuna kitu inaitwa Januari. You are blessed. Yeah, I bless you. Thank you. Friday kesha one on one Wednesday. Usiniache Mungu wangu. Usiniache Bwana. Now look at this. Inua mikono hapa kwa watoto wa shule. Elekeza mikono. Mtu yeyote atajaribu kuroga watoto wetu shuleni, roho ya moto wa Eliya ikutane na yeye. Hata wale madevoshi wanasomea hizo mashule waone white cloth ya Mungu wa Eliya in Jesus name. Continue.
Usiniache Bwana. Wewe tena ndani ya keyboard. Usiniache Bwana. Unaona hiyo? Na wapaka ni King anointing. Usiniache Bwana wa Eliya Bwana. Go and touch them and touch fire. Wasinitese Bwana Eliya Bwana, wasinitese Bwana. Can you take the karai white? Put some water. That one. Chap chap mama. Unaangalia nani ya ili? Ninashukuru. Take that mtungi, leta karai ya ibada, weka maji ndani. Wewe usiniache Bwana. I want some water here, I wash my hands. Now listen to me. Kama kuna uchafu yoyote walikuweka mwaka uliopita, kuja kwa madhabahu, unapoosha mikono yako inakuwa imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Can you bring that water here, my sister? Msaidie haraka haraka mama yangu. Saidia, beba pamoja hivi. Si unaona masaa yangu ni saa 9, saa 5, saa 6 ndio masaa yangu. Bring it. Bring it. Usiniache Mungu wa Eliya Bwana. Anybody want the anointing oil? Anointing oil for your children, for your life. Take it now. Take it now as we prepare this water. Kuna mahali umelala wewe. Ache Bwana. Wacha hiyo kuguruma guruma hapa. Wachana na yeye mrefu, usimuongezee, hana hiyo uwezo. Weka hapa. Unafanya kazi ya bure kumuongezea, hana hiyo tune ya wembamba, ndio utamuua kabisa. I put this anointing oil as some salt in Jesus' name. Take this one in Jesus' name. Just play slowly by slowly. Bwana. That one is enough. Take another one and put here. Anointing oil zinatumika kama prophetic tu. Anybody else? Anybody else? Anybody else? Take it. Chukua 100 nipatie kama sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio huyo ameleta yake. Chukua tu 100 niwekee kwa simu, ubebe hii mafuta mama. Mimi hata mkiambiwa huko kwa ma TV msichukue, mimi nitapeana. Mimi najua si wa uongo. Sema amina. Ni wa uongo niponye kansa na HIV. Mimi nitapeana mafuta tu. Kuna wale uteki advantage. Juu tunapeana, wanapeana na haina nguvu. Mimi nakupea hii. Niulize nilipoweka kwetu hii nini imeendelea. And I don't need. Chukua sadaka 100, chukua mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Usiniache Bwana Israeli hapa. Aje Bwana. Anybody else? And listen. Haka ni kadogo lakini kako na kazi zake. You can carry one with 100 shillings if you want. And I finish. A prophet is not accepted where he preaches, but if you accept him, he can bless you in Jesus' name. Nabii wa moto huwa hakubaliki na watu wote, maana anasumbua kijiji. Mimi nitasumbua kijiji zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ameachwa na mafuta hajapata. Basi mwaka wako unaanza na moto kwa jina la Yesu. Uchafu yote ya kuanzia January to December ya mwaka uliopita ninaiacha kwa hii madhabahu kwa jina la Yesu. Wash your hand, pass here. Kaa chini nimalize ibada kwa jina la Yesu. Kaa chini nimalize ibada, nikufungie mimi ibada. Pita kwa hii madhabahu. Usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache. Pitia hapo na familia yako. Usiniache Bwana, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana. Penda Bwana. Kuna kitu unaacha hapa. Wewe kisiana esa ukwina Baba blessing. Hiyo tunatwenye twasia masikio Na mwindo tuitianiswe na bandu kambila kaka minus 7 tumalize ibada. Nataka uabudu Mungu kama hujawahi abudu tena. Kuja ndugu. Wapi Nyakundi? Ama huyu tu. Kujeni mshike hii pole pole mniwekee hapa kando. Kuna mtu hajaoga kweli? Tumuongeshe tena na kichwa. Ama unajisikia unguze mara ya pili udiki. Hapa kutakuwa na mkesha siku ya Friday. Na wiki itakuwa naona watu zaidi kwa Yesu Kristo. Kaa tayari. Sasa unaweza itoa wale walileta ni nani? Uirudishe huko nyuma. Kwa kona. Simama na miguu yako mbele za Bwana. Ni saa 9. Uende utayarishe watoto wako. You have the final answer ya maisha yako. Nataka ujibu maadui zako. Uwaonyeshe kuna Mungu mbinguni. Sema amen. Toa hiyo Biblia yako. Songa huko. Songa huko. Songa huko msichana. Nataka tuabudu Mungu. Shika watoto wako waoneshe madhabahu. Waoneshe madhabahu. Hata wale umezaa na wale hujazaa waoneshe madhabahu. We want to worship the Lord with all the voices. And the Lord is going to bless us. Wewe shika ujifundishe na hii. Ndio utabaki hapa kina dada shule. Inua mikono, sema kutoka leo.
Kutoka leo,
Hata kama niling'ang'ana mwaka jana,
hata kama niling'ang'ana mwaka jana,
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nibadilike.
Nibadilike.
Sema nimechoka kuhangaika
Nimechoka kuhangaika
na kuteseka.
na kuteseka.
This is my year.
This is my year.
Sijui uko na mahitaji mengi kama mimi, because mimi nimebeba sana, ama yako ni machache. Yataje leo mbele za Mungu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nisikize kwa jina la Yesu, na usikubali maadui zangu wapate kibali cha kunikamata.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nisikize kwa jina la Yesu, na usikubali Wapate kibali cha kunikamata.
Many people, if you don't know, mumeacha alama kule nyumbani. Adui wanateseka sana kwa sababu ya hii kanisa kwa jina la Yesu. Nimeamua tena niongezee power. I put one word, God of fire is my God in Jesus name. Na huyo Mungu tunataka tumwabudu, tumuoneshe how we love him in Jesus mighty name. Sema amen.
Amen.
Show him the love. By December, you will put your enemy down, all of them. Ukisikia kuabudu, ukimbia upige magoti hapa ulilie Mungu, do that. Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute Mungu, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, nimekuja kukutafuta Mungu, tafuta, nimekuja Bwana mikono.